Mamlaka maalumu ya maeneo ya uwekezaji EPZA imetoa msaada wa madawati 100 yenye thamani ya shilingi milioni 10 ili kusaidia kuondoa tatizo la madawati katika shule za msingi zilizopo mkoani Pwani. Akikabidhi madawati hayo kwa mkuu wa mkoa wa Pwani, Mhandisi Evarist Ndikilo, mkurugenzi mkuu wa EPZA Kanali mstaafu Joseph Simbakalia amesema mamlaka hiyo imetoa msaada huo ili kuunga mkono juhudi za serikali za kuboresha sekta ya elimu ili kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi. Mwandishi wetu Joseph Chewale anaripoti kutoka mkoani Pwani.
Makabidhiano ya madawati 100 yaliyotolewa na mamlaka ya maeneo maalum ya uwekezaji kwa mauzo ya nje EPZA kwa ajili ya kugawiwa kwenye shule za msingi zilizoko mkoani Pwani yamefanywa na mkurugenzi mkuu wa EPZA Kanali mstaafu Joseph Simbakalia pamoja na maafisa wengine kutoka kampuni zilizochangia ununuzi wa madawati hayo kwa shilingi milioni 10. Akikabidhi madawati hayo kwa mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo, mkurugenzi mkuu wa EPZA Kanali mstaafu Joseph Simbakalia amesema wametoa madawati hayo ili kuendelea kuweka msukumo uboreshaji wa sekta ya elimu pamoja na kuunga mkono juhudi zinazofanywa na mkoa wa Pwani kuinua sekta hiyo.
Kwa mchango huu mdogo kuunga mkono juhudi zako kubwa unazofanya katika sekta ya elimu, kwa sababu kweli uchumi wa viwanda hauwezi ukajengeka bila kuwa na watu wenye elimu stadi husika. Ni mchango wetu sisi kama EPZA, lakini na washirika wetu, na ingawa makao makuu ya EPZA tuliopo sisi huko Dar es Salaam, lakini kwa kweli mkoa wako wa Pwani mdau mkubwa sana katika shughuli ambazo tunafanya sisi za kuendeleza viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa tutakazoweza kuuza sisi katika masoko ya nje.
Akipokea madawati hayo, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesema msaada huo utawezesha mkoa huo kuweza kujitosheleza kwa madawati katika shule za msingi ambazo hivi sasa zina tatizo dogo la upungufu wa madawati ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Mmekuwa pamoja na wadau wengine mbalimbali ambao tumeshirikiana nao katika ujenzi, utengenezaji wa madawati katika mkoa wetu wa Pwani. Ambacho mmekifanya, mmefanya jambo kubwa sana. Na sisi sasa hivi katika mkoa wetu wa Pwani kwa takwimu ambazo ninazo ni kwamba katika shule za msingi na sekondari tuna madawati mengi sana. Katika shule za msingi kwa mfano mahitaji yalikuwa ni madawati 92,557, na katika shule za sekondari tulikuwa na mahitaji ya madawati 48,225. Sasa haya madawati 100 kwa kweli yamekuja kuongezea tu kazi kubwa ambayo tayari imeshafanyika na baadhi ya wadau mbalimbali.
Kwa upande wake, afisa elimu wa mkoa wa Pwani Geremana Mng'aho amesema mkoa huo kwa sasa hauna tatizo la upungufu wa madawati kwa shule za sekondari, na kwa upande wa shule za msingi kuna upungufu wa madawati 357, lakini baada ya kupokea madawati 100 ya EPZA wamebakiwa na upungufu wa madawati 257.
Hapo kimsingi, wakati kabla ya agizo la Mheshimiwa Rais tulikuwa na madawati 61,318, wakati mahitaji yalikuwa madawati 92,557. Kwa hiyo juhudi zilifanyika tukaweza kutengeneza madawati 93,300 na tukawa na upungufu wa madawati 357. Sasa leo hii tumepata ya madawati 100, upungufu umebakia madawati 257.
Kutoka mkoani Pwani, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.
Shukrani Joseph Chewale kwa taarifa hiyo kutoka uko mkoani Pwani. Na moja kwa moja mtazamaji, basi ni kuunganisha na